Cha kwanza ningependa kuzungumzia, kama tunavyofahamu, kabla ya kuzindua msimu huwa tuna mechi ya Community Shield au mechi ya ngao ya jamii. Kwa hiyo tutaanza kama kawaida na mechi hiyo ya ngao ya jamii na baadaye tutakwenda kuanza ligi kuu. Kwa hiyo tutacheza mechi ya ngao ya jamii Agosti 18 kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na itakuwa ni mechi kati ya mabingwa wa ligi Simba Sports Club na mabingwa wa Azam Sports Federation Cup timu ya Mtibwa. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tutakwenda kuanza rasmi ya ligi kuu na ligi itaanza Agosti 22. Kwa hiyo kwenye mechi za ufunguzi kwa maana ya raundi ya kwanza tutazicheza mechi hizo Agosti 22 na 23 kutokana na masuala mbalimbali ambayo tumeyazingatia kwenye ratiba. Kwa hiyo nitakwenda kwanza ni kwa nini au nini tumekiangalia wakati tunapanga ratiba. Kwanza ligi kuu ya msimu huu itakuwa na mechi 380. Idadi ya timu zimeongezeka kama mnavyofahamu kutoka timu 16 tumekwenda timu 20. Kwa hiyo idadi ya mechi nayo imeongezeka kutoka 240 zile za timu 16 mpaka 380. Kwa kama nilivyosema, ligi itaanza Agosti 22 na tutakwenda kumaliza au tunatarajia itamalizika Mei 19 mwaka 2019. Lakini vile vile kama ilivyotangazwa marekebisho kwenye kanuni, baada ya mechi ambayo tutazimaliza hizo kulingana na hii fixture, kutakuwa kuna mechi za playoff kwa ajili ya timu zinazopanda kuingia ligi kuu, ambayo playoff itahusisha timu za daraja la kwanza na timu za ligi kuu ambazo zitakuwa zimeshika nafasi ya 18 na 17. Kwenye ligi daraja la kwanza kutakuwa kuna timu 4 na kwenye ligi kuu kutakuwa kuna timu hizo mbili. Kwa hiyo mambo ambayo yamezingatiwa kwenye kupanga ratiba, tumeangalia of course fixture kama kawaida itakuwa ina mashindano mengi. Cha kwanza, CAF nao wanabadilisha kalenda yao ya mashindano kutoka Januari kwenda Novemba, na wao wanaibadilisha. Kwa hiyo itakuwa kama kalenda yetu, inaanza Agosti inamalizika Mei mwaka unaofuata. Kwa hiyo kutokana na msingi huo, mechi za raundi ya mchujo ya CAF Champions League na Confederation Cup zitaanza Novemba mwaka huu. Kwa hiyo ratiba yetu nayo imeangalia hiyo, zitaanza kuchezwa Novemba mwaka huu. Eneo lingine ambalo tumeliangalia ni kwamba kutakuwa kuna mashindano ya CECAFA Under 17 ya qualification ya Under 17 ambayo yatachezwa hapa kuanzia Agosti 11 mpaka 27. Lakini vile vile tumeangalia FIFA dates kwa maana ya international calendar ya FIFA pamoja na qualification za AFCON ambayo Taifa Stars timu yetu inacheza. Lakini vile vile tumeangalia mahitaji ya mtangazaji rasmi wa ligi kwa maana ya Azam TV. Na kwenye eneo hilo tumeangalia vile vile masuala yanayohusiana na muda wa mechi. Kwa mujibu wa kanuni, mechi inatakiwa kucheza kati ya saa 8 mchana na saa 4 usiku. Kwa hiyo kwenye ratiba yetu vile vile kutakuwa kuna mechi ambazo zitachezwa kuanzia saa 8 na kuna mechi ambazo zitaanza kati ya saa 12 jioni mpaka saa 2 kamili usiku kulingana na mazingira ya viwanja na aina ya mechi. Kwa hiyo hizi mechi nyingi ambazo tutazicheza kuanzia hiyo saa 12 kwamba ndio zinaanza hadi saa 2 zitakuwa ni zile ambazo zinachezwa katikati ya wiki kwa maana ya siku za kazi. Kwa hiyo niende moja kwa moja kwenye, of course, swala lingine ambalo tumelifikiria au tumelizingatia kwenye ratiba yetu ni michuano ya Mapinduzi. Lakini safari hii ratiba yetu katika kile kipindi cha Mapinduzi Cup, mechi zitachezwa weekend hadi weekend. Lakini kuna mechi zingine ambapo mahali zinachezwa katikati ya wiki na weekend, na kuna mahali zinaruka kutoka weekend kwenda weekend. Kwa hiyo kwenye Mapinduzi Cup tumefanya hivyo kwa sababu gani? Tumefanya hivyo Tunataka ligi itaendelea kuchezwa wakati Mapinduzi Cup inachezwa, na zile timu zetu ambazo zitakuwa zimealikwa kwenda kwenye Mapinduzi Cup maana yake zitakuwa na mechi mbili za viporo kwa wale ambao watakuwa wamekwenda mpaka semi au final au mpaka wamechukua kombe. Lakini wale ambao watakuwa wametoka mapema, maana yake watakuwa na mechi moja ya kiporo, watarudi, watamaliza kiporo chao na ligi itaendelea. Na hii tumeliangalia kusema kweli, kutokana na ratiba, kumekuwa kuna mashindano mengi. Kwa hiyo na sisi tungependa ligi yetu iishe ndani ya wakati. Kwa hiyo kwenye ratiba raundi ya kwanza tumesema hiyo tarehe 22 tutaanza, hizo mechi zitakuwa 10. Tarehe 22 tutakuwa tuna mechi ya Simba na Tanzania Prisons, Ruvu Shooting na Ndanda, Alliance na Mbao, Coastal Union na Lipuli, Singida United na Biashara United, Kagera Sugar na Mwadui. Baada ya hapo kutoka kuna mechi za tarehe 23. Hiyo wakati timu zinaongezwa kutoka 16 kwenda 20, napo mdhamini alipewa taarifa. Kwa hiyo wadhamini wote ambao wanadhamini ligi walipewa taarifa kwamba kuna ongezeko la timu. Kwa hiyo arrangement nyingine sasa ni za ndani kuangalia review ya contract, ku accommodate kwamba contract sasa sio, of course sio contract mpya, itakuwa ni addendum to the contract, inaonyesha sasa sio timu 16 ni timu 20. Ya mabadiliko kwenye kanuni za ligi yamegusa maeneo kama manne au matano. Kwanza ni mfumo wa ligi, nimezungumzia mwanzo kwamba kwenye ligi kuu timu ambazo zitashuka automatic baada ya msimamo ni timu mbili. Timu nyingine ya tatu au ya nne zitapatikana baada ya playoff itakayohusisha vile vile timu za daraja la kwanza. Na ligi daraja la kwanza itakuwa kwenye makundi mawili badala ya makundi matatu. Na yenyewe kwenye ligi daraja la kwanza timu zitakazoongoza makundi zitapanda automatic, lakini wale watakaofika nafasi ya pili na ya tatu katika kila kundi wataingia kwenye playoff. Na nia yetu kusema kweli ya mabadiliko hayo pamoja na kuongeza idadi ya mechi na ushindani ni kuondoa mazingira yale ambayo ligi inachezwa bado raundi 5 6, kuna mtu ameshajiona kwenye mazingira ateremki daraja, sasa anaweza ule ushindani akauondoa. Lakini kama tunavyosema kwamba ukiangalia hayo marekebisho ya kanuni yalivyo, maanake sio namba 20 na 19 tu ambao watakuwa wanajiangalia kwamba wanapambana wasiteremke daraja, lakini itahusisha vile vile namba 18 na 17. Lakini hata kule kwenye ligi daraja la kwanza, sio ukiona mtu ameshaongoza kundi unasema mimi hapa basi sina nafasi. Hapana, kuna nafasi nyingine ya kucheza playoff. Kwa hiyo tumeweka hivyo kwa ajili ya kuongeza ushindani, lakini kuondoa zile dhana ambazo watu wanaweza wakafikiria wanaweza wakaachia mechi kwa sababu hawana tena nafasi. Kwa hiyo ni eneo moja kubwa. Lakini eneo la pili limegusa kanuni ya kusimamisha wachezaji wenye tuhuma za nidhamu au maadili ili kusubiri kamati za au vyombo vya haki, kwa maana ya kamati ya nidhamu ya TFF au kamati ya maadili ya TFF ishughulikie hayo masuala. Kwa hiyo sasa hivi ile kanuni ya kusimamisha ambayo ilikuwa ni kanuni ya 9 kanuni ndogo ya 5 imefutwa. Kwa hiyo mtu akipatikana na tuhuma za nidhamu au maadili atapelekwa moja kwa moja kwenye kamati, kwa sababu ile imeonekana kwamba ilikuwa ni opinion vile vile ya kamati ya nidhamu kwamba inawezekana mtu unamsimamisha leo mechi 5, kamati ikija kukaa ya nidhamu inamhukumu adhabu yake ni mechi 4. Yaani wakati umemsimamisha alikuwa ameshasimama labda mechi 5, lakini sio kamati ikikaa inamuona ana hatia kusimama mechi 4. Kwa hiyo ni mapendekezo ambayo yalitoka kwenye kamati ya nidhamu, lakini vile vile ni mapendekezo yalitoka kwenye klabu zenyewe. Eneo jingine ambalo lilifanyiwa marekebisho ni eneo linahusiana na mapato, kwamba sasa mwenyeji atachukua mapato yote kwa maana ile 60% badala ya kanuni ilivyokuwa inasema mwenyeji anachukua 40, mgeni anachukua 20.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.